Ni siku nyingine tena, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza maneno machache ambayo tunaamini yanaweza akawa ni msaada kutoka kwa sehemu moja au sehemu nyingine. Kabla sijazungumza chochote, ningependa kutoa wito kwa nia safi kabisa. Kama kuna mtu ambaye tunaamini si tumemsaidia lakini yeye hajapata jawabu na ana vielelezo hivyo, kwa kweli tunamwomba atupe ushirikiano wa kuweza kututhibitishia kile ambacho yeye anakizungumza, kwa sababu dhamira ni kuona ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara letu na nje ya bara letu tuone wamefanikiwa kwa kiwango gani. Na tunasema hivyo kwa sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu, kuendelea kutupa maarifa yenye baraka kubwa ambayo yanaweza kuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya ndugu zetu. Leo kuna kijana mmoja mwenye mwili mkubwa kidogo, mwenye mafuta mengi. Tulikuwa tunahangaika na yeye na damu yake, na sikuzungumza, nilikuwa nimeliweka katika moyo wangu. Hatimaye leo hadi dakika 5 hatujaona mstari wa positive. Yeye mwenyewe amekuja akitaka chai kwa kuona ndio imemsaidia kuliko kitu chochote ambacho sisi tulimpa. Na mimi nikakiri kusema ili mradi wewe paka dakika 5 sijaona na nimeongeza maji. Hakika tumekuwa na zaidi ya suluhisho tulilokuwa tunaliamini. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutembea kifua kipana, tuna uwezo wa kusema pasipo shaka yote ile kuwa ni Mungu tu atuziwie au asitake mtu wake afanikiwe. Lakini tulipofika tuna kila sababu sasa ya kuvaa mawani, kuona mbele zaidi, kuona ni namna gani tunaweza kuhakikisha ndugu zetu, jamaa zetu wanafikia katika mafanikio. Kikubwa zaidi ni changamoto ambazo zinawagusa watu kwa sababu ya uelewa, lakini hofu ni moja ya changamoto. Tulishasema na tumesema na ndivyo uhalisia, lakini bado kuna changamoto. Mtu mzima kabisa na umri wa miaka 50, 40 kuendelea, lakini anayekueleza unastaajabu kuona kwa nini mtu huyu anazungumza haya. HIV ni ugonjwa una mfumo wa kisiasa.